Bana fresh, alhamdulillahi rabbil alamina. Naambie.
Hongereni kwa ushindi.
Bana, asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulikuwa tunakitarajia ndicho kilichofanyika. Yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina.
Ni kama vile furaha iko juu sana wananchi.
Ni furaha kubwa sana kwa sababu hapa hatuna stress, ni moja kwa moja tumequalify na kuingia quarter final. Haina ubishi. Goli 4 tumepiga wale jamaa kwa sababu kwao walitupiga goli 3, inaangalika nani baada ya kukutana nani na nani kafunga goli nyingi. Kwa hiyo mpaka hapo sisi tunaongoza, tumefunga goli nyingi, robo finali tumeiona.
Ulikuwa mchezo wa aina gani? Ni kama pressure ilikuwa kubwa kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza kiukweli walikuwa wana mbinu fulani hivi ambayo ya kupoteza muda sana, na kiuhalisia tulikuwa tunaingia kwenye mfumo wao, lakini tuliporudi hafu ya pili tulikuwa tupo vizuri zaidi. Mwalimu aliwajenga wachezaji kisaikolojia, na kweli tumefika kipindi cha pili, dakika tano za kwanza, dakika tano za Modric, dakika tano za kwanza tumewapiga chuma mbili, dakika tano za kwanza tumewapiga chuma mbili. Umeona bwana? Kwa hiyo tumefanya vizuri na tumefanya vizuri kipindi cha pili, mwalimu alichowaelekeza wachezaji ndicho alichokifanya. Dakika 5 za kwanza tumewapiga chuma mbili, baadaye tukaja tukatafuta goli moja na kweli tumefanikiwa. Dakika 45 za pili wamekula chuma 3 bila. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi sana wananchi.
Pacome Day imeenda vizuri.
Pacome Day imeenda vizuri, na mimi binafsi nampa man of the match Pacome Day. Pacome Zouzoua ndiye ambaye amecheza vizuri katika huu mchezo wa leo. Sijui ameassist ngapi, sijui maana vibe lilizidi nikawa hata sihesabu tena assist zake. Kiukweli Pacome ametuheshimisha. Pacome amecheza mpira mwingi sana. Na hii Pacome anavyocheza hivi, hii inatuchongea. Inawezekana huyu jamaa tusiwe naye mzunguko wa yani msimu ujao, kwa sababu anacheza mpira mwingi sana, na Waarabu huwa wanapotaka jambo lao hawaangalii. Wanaweza wakaja na gari kama hii hapa V8, wanajaza hela wanakupeni nyinyi. Kwa hiyo inawezekana huyu Pacome Zouzoua huyu msimu ujao tusiwe naye, lakini yote kwa yote, ili tukae naye wachezaji wazuri, tukae nao, inatakiwa wanachama, mashabiki wa Yanga tujiandikishe, tukate kadi na tulipe kadi. Tukifanya hivyo tutaweza kuwadhibiti wachezaji wote, tutakuwa nao si wenyewe wachezaji wazuri kabisa. Kwa kuwasupport viongozi wetu, cha msingi tukate kadi na tulipe kadi.
Lipi goli bora kwa usiku huu wa leo katika yote yaliyofungwa, lipi limekukosha hasa? Goli la Gwede.
Gwede.
Gwede mnampongeza.
Gwede watu walikuwa wanaongea ongea sana, Makolomboi walikuwa wanaongea sana. Leo hapo kaweka chuma ya 4. Gwede ndiye aliyefuzu, kaipeleka Yanga robo finali bila kucheza mechi yoyote. Mechi ijayo hata kama tutapeleka hata 17, wakifungwa hata goli 100, sisi tumefuzu. Makoro wao tabu yao iko pale pale, bado wanahangaika, hawajui cha kufanya mechi ijayo, kama watashinda kama watafungwa, mzigo mzito. Lakini sisi kwa ujumla tumequalify na tumeingia robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.